Kunaonekana kama wasanii wanaonewa. Sio kuonewa, it's a business, biashara. Una invest more than hata milioni 500, milioni 600. Shilingi chukua ningeenda kulima mahindi. Naekeza kwenye kichwa cha sanaa kwa kutegemea kwanza kiuzike muziki ili return yangu irudi. Ili show upate. So msanii anakuwa, ndio maana wasanii Wasafi wanapata ukubwa na fedha nyingi, wanakuwa wanajiita hadi matajiri kwa sababu waliekezewa fedha. Muziki kwa maneno matupu hauingizi hela. So unavyoamua kutoa milioni 500, milioni 400 kuingiza katika career yako, halafu hela zinaanza kuingia unaambiwa unataka ukimbie, unakimbia wapi? Njoo kwangu.
Ndio hapo kunaibuka unaibuka mkwara ule wa ehe.
So ndio inakuwa iko hivyo. Kwa mwanzo ilitokea, ilienda mpaka ilifika mpaka kwa marais na nini. Uzuri tukaelezea vizuri kwa rais. Kwa waziri tukamwelezea vizuri kwamba hii ni biashara kwa hivi na hivi. Watu wakaona ni kweli. Yaani kwamba hii ni biashara. Kwa ni biashara. Kama unataka kuchukua biashara yote hisa kwako peke yako, nunua hisa za mwenzio. Kuna maana mwanzo ilikuwa, lakini nafikiri siku zinavyozidi kwenda watu wazidi kupata hela. Unajua zamani pia hata Marekani kulikuwa kuna mambo hivyo, ila sasa hivi Wamarekani wanatambua kama hii ni biashara kama biashara nyingine. Mimi nawekeza, wewe unawekeza sauti, unawekeza na image yako. Tena mimi nakufundisha na vitu vingine, imba hivi, fanya hivi, ukicheza cheza hivi, afu naweka na fedha yangu. Afu fedha zikaanza kuingia, nataka ukimbie. Kwa mimi yangu nimekula sana, nitamsaidiaje mtu mwingine baadaye?
Lakini wengine wanasema mikataba ya Wasafi ya kikoloni, mikataba ya kikoloni.
Hakuna. Nitakwambia hakuna. Nikwambie, nisikize. Hao mtu anakuambia Wasafi na mikataba ya koloni. Wasanii wa Wasafi ndio wasanii wanaongoza kwa fedha. Kwanza ukinitoa mimi kuliko msanii yeyote nchini. Nakwambia fact na ukweli. Hakuna msanii anawafikia wasanii wa Wasafi kwa fedha. Nikitoka mimi nchini, nisikize kwa makini nakwambia.
Diamond Platnumz, ehe.
Kama ingekuwa wanafanya mikataba, sasa wangepataje hizo fedha? Ila fedha zile zinakuja zinakuwa nyingi. Zikishakuwa nyingi za mtu anataka hali peke yake. Sasa haiwezekani biashara hiyo. Mimi mwenyewe fedha zangu sili peke yangu, anakula Salamu, anakula Tale, anakula Mkubwa Fella, kuna Universal, kuna nani? Ndio biashara iko hivyo. Na tunalipa kodi. Sisi tunalipa kodi. Unaona sometimes last year I was talking nasema kwamba Wasafi tumelipa zaidi ya bilioni 1 kodi. Sasa lazima serikali ilipe kodi yake. Kama unakwepa tutalipa vipi?
Jambo zuri. Alisika kelele wakati fulani, wale watu wengi waliondoka nyuma yako, waliokuwa katika himaya yako waliondoka kwa heri au kwa shari?
Sasa ilivyo, unajua sisi kama lebo tunakuza msanii, ushakuza msanii. Yaani kwamba hivi, muziki ni biashara. Biashara ambayo hatuchukui, yani sisi tunaona ndio wanaanza kuta vijana sisi tunawachukua. Walikuwa hapo katika malebo fulani au katika vituo fulani, ila hawakuwa wakubwa. Ila wanapokuja kwa sisi wanajua kuimba, sisi tunaifanya ile anachokifanyia kiwe biashara. Yaani sasa kiweze kuwa kikubwa, kiingize fedha, aweze kuwa mkubwa, apate fedha. Ndio maana wasanii wa lebo ya Wasafi wanakuwa wakubwa sana. Sasa inapokuja kuwa biashara kwa kubwa, wengi wa vijana inakuwa mtu anataka ile biashara aichukue yeye peke yake. Yaani mtu anataka sasa ile fedha aikusanye peke yake. Wakati ni investment iliyoko. Kwa hiyo ili utake kuchukua. Ni sasa na hisa. Labda una hisa 50 au 40, 60. Inapofikia sasa unataka zile hisa zote, biashara imekuwa, ime break even, unataka ule peke yako. Ni buy out. Chukua, fanya biashara. Sasa wengi wanakosea, mtu kishafika hapo anataka ajikatae tu aondoke, yani kama mimi nasepa zangu. Unasepa vipi wakati ni biashara hii? Mimi sio tajiri. Mimi sio tajiri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu na uwezo wa kuwawezesha wasanii wenzangu, vijana wenzangu na wafanikiwe. That's hiyo mimi ndio chachu yangu, ndio furaha yangu. Ndio maana nakwambia kitu kimoja, ukiangalia wasanii, sio wasanii wengi wanatoka. Mimi nimeona unachosema, nimekiwa na mtu anasema kama sio mkataba wa Wasafi. Hebu niambie, ndio maana unajua kuna wasanii wengi wenzetu wa magharibi huko. Sitaki kutaja majina, wa Nigeria huko. Wana wasanii wao ambao wanaimba ila hawajafanikiwa kama wasanii waliotoka Wasafi. Kwa sababu sisi Wasafi tunawekeza fedha, tunawekeza nguvu ili watu wafanikiwe na wanakuwa wasanii wakubwa. Fedha zinaingia zinakuwa ni nyingi.
Diamond, muda hauturuhusu, neno lako la mwisho katika eneo la kanda ya maziwa makuu ambako ndiko unakoangaliwa.
Karibu.
Unaangaliwa sana Afrika na kusini mwa Afrika, Tanzania ikiwemo nyumbani sasa hivi.
Kweli.
Uko Ujerumani unafanya tamasha leo Oberhausen, bila shaka baadaye watakuona pia ukifanya mambo katika jukwaa la kimataifa. Lipi neno lako?
Mimi nashukuru na nile kutusupport wanamuziki Afrika, wa Tanzania, East Africa wote, kwa sababu muziki tumeamua kufanya sio tu kama burudani, lakini sasa ni kazi, na tumeamua kujiajiri kama vijana. So watu support, watu unge mkono, wasituchoke. Hatujakamilika, kuna time tunapatia, kuna time tunakosea, kwa sababu ni binadamu. Tunapokosea tusamehe, watu vumilie, watu ngoze katika njia sahihi na tutafika.
Mtazamaji, ni Diamond Platnumz huyu msanii maarufu, msanii anayewakilisha Tanzania vyema katika jukwaa la kimataifa. Tungekuwa na mengi ya kuzungumza naye, lakini mwendelezo wake unaweza kupata baadaye, uone kile ambacho anaweza kukifanya. Tumemwita majina kadha wa kadha, moja akitajwa kwa Mike Jackson wa Afrika, na yeye ameafiki. Bila shaka Mike Jackson marehemu ni mchezaji mzuri, analitawala vizuri jukwaa.
Nao watu wazidi kufika pengine nilipofika mimi na wengine zaidi ya nilipofika mimi.
Diamond, kwa wajihi wako muonekano ni kijana rahimu, mtaratibu, mpole sana, lakini ni machachari katika jukwaa kwa wakati fulani.
Kweli, kweli.
Msanii mkubwa anayetajwa katika ulimwengu, Snoop Dogg alikutaja kama akikuita kwamba Mike Jackson wa Afrika. Unadhani unastahili jina hili?
Na so nafikiri sio tu yeye, watu wengi wanasema hivyo. Mimi nashukuru Mungu. Japo kwa mimi nataka niwe mimi tu kama Diamond, lakini unajua ukiwa unafanya vitu vizuri watu wanakuwa wanakuona unafanya vitu labda kwenye kiwango na namna ambayo na kama fulani ashakuwa anafanyaga. So ni heshima kubwa kwangu na najitahidi kujitengeneza mimi kama Diamond Platnumz, ili pia nizidi kuwafanya watu wawe proud.
Unajitaji kutengeneza kama wewe, mtu anaweza akajiuliza mwingine, huyu bwana kwanza aina gani ya muziki ambayo anaifanya? Manake kuna ukisikilizwa midundo yako tangu wakati ule, sisi ambao tumekulia Tanzania tukiona kazi unazozifanya, nakumbuka kuna wimbo ulikuwa unahusu ama unanigusa mimi nikisema hivyo, tatizo kwetu Mbagala, manake ndo wetu, tumetoka huko wengi. Na mpaka sasa Diamond nikiulizwa anafanya aina gani ya muziki, niseme nini mimi?
Mimi nafanya Bongo Flava, lakini Bongo Flava pia ndani yake tunatia vionjo vingi, tunachanganya na vionjo vingi ili kuhakikisha kwamba muziki wetu unafikia watu wengi duniani.
Na hoja nyingine inakuja kwamba una Wasafi record label za kampuni ambayo inarekodi hii muziki na kusambaza ya Wasafi. Swali linakuja kwa sababu ni kweli kwamba katika kampuni hii wengi au wengi ambao wanapata nafasi ni wanamuziki wazuri, wanafanikiwa, wanakuwa wenye majina makubwa. Swala la kujiuliza ni wewe ambaye unagundua vipaji vile au wewe unakusanya vipaji?
Nitakwambia kitu kimoja, kila msanii ana uwezo. Mimi nilivyo sisaini mtu kama sio haelekei kuweza. Kuna maana nakutana na vijana tofauti tofauti ambao wengine wanaelekea kuweza, wengine hajaanza kuweza vizuri, lakini unaona huyu anaweza kuwa na kitu. Then after that unampika, anapikika, unamwambia hichi unaweza kufanya hichi na kikawa hichi, ukifanya hichi tutavuma, ukifanya hichi nyimbo yako itapendwa sana, ukifanya hichi itapendwa. It takes, inaweza kuchukua mwaka, miaka 2 unamfunza. Baada ya hapo anatoka anapata mafanikio, anapata mafanikio makubwa. Na ndio maana ukiangalia sisi wasanii wengi ambao tumewasaini, kila msanii ana mafanikio makubwa sana. Na ndio maana wanafika time mafanikio yanakuwa wakubwa na wanakuwa na uwezo wenyewe kujitegemea, na labda sasa sisi tunaenda kuanzisha sisi labda lebo zetu, tunaenda sisi kwenda kujitegemea wenyewe. Unajua inakuwa ni baraka. Unajua mwanzoni wakati mkianzisha hizi vitu unamuona mtu anakuwa ni kama mtoto wako. Unajua mzazi, mtoto anapotaka kuondoka nyumbani unaona kama sasa kwa nini unaondoka nyumbani unaenda kukaa peke yako? Mimi wakati namuaga mama yangu naenda kukaa peke yangu ilikuwa ni bilinge sana. Ilibidi nimdanganye mama mimi pale nitakuwa nafanya mikutano tutafungulia hapa hapa. So inakuwa hivyo. Lakini sasa ikifika time unaona kabisa sisi tunafanya kazi kubwa, tunawakuza wasanii wanakuwa wakubwa sana. Wanakuwa na uwezo wa kujiongoza wenyewe. Sasa inakuwa ni vizuri wawe wanatoa nafasi. Mtu akishakuwa mkubwa sana sasa naye anaenda kujitegemea. Wanakuja watoto wengine wapya, tunawawezesha ili watoto wengi waweze kufanikiwa na muziki ufike mbali. So
Tutakuja katika hilo Diamond, lakini unatazamwa au unasikika kupitia DW katika mataifa kama ya Congo sasa hivi, Rwanda, Burundi, Kenya, nyumbani Tanzania na kwingineko katika mitandao ya kijamii.
yeah.
Vipaji viko Tanzania tu. Upo mpango, manake wanafata kazi zako.